Toka majira ya saa 8 mchana baada ya ripoti kuwepo kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba mfanyabiashara wa vipodozi Niffer amechukuliwa na watu wasiojulikana hapa katika duka lake Sinza Pamekucha katika Kumekucha Mall. Ayo TV tumekaa hapa kwa muda tukijaribu kuendelea kufuatilia na kujua ni nini hasa kimetokea, nani wamemchukua, huku jitihada za kumtafuta kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro zikiwa zinaendelea. Majira haya ndipo ambapo tumempata kamanda Muliro ambaye amethibitisha kukamatwa kwa mfanyabiashara Niffer kutokana na tuhuma za kuhamasisha maandamano kuelekea tarehe 29. Naam, kamanda, kuna taarifa kwamba mfanyabiashara Niffer anauzaga vipodozi, duka lake liko maeneo ya Sinza Kumekucha, kwamba kuna watu wamemchukua pale siku ya leo majira ya saa 8.
Polisi wamemkamata, wala sio watu, polisi.
Ndio.
Sema polisi wamemkamata, mimi ndio nakwambia.
Na ni kwa tuhuma zipi kamanda, au kwa ajili ya ishu gani kamanda?
Anatuhumiwa kujihusisha na kuhamasisha watu kufanya fujo siku ya kupiga kura, siku ya uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Anatuhumiwa na kuhamasisha watu kuchoma vituo vya mafuta. Anatuhumiwa kuhamasisha watu kuwashambulia maafisa wa polisi na vitendo vingine vya vurugu kwa njia ya mitandao na njia zingine mbalimbali ambazo tutazitoa ushahidi wake mahakamani.
Ndio.
Na kwa sababu hizo, baada ya kufuatilia, amekamatwa na jeshi la polisi na anahojiwa.
Ndio kamanda. Ndio kamanda. Na labda kamanda,
Una swali lingine?
mbali ya tuhuma hizo kamanda, kuna watu wengine ambao pia mnawashikilia kutokana na tuhuma hizo?
Una swali lingine kuhusu Niffer ambaye ulikuwa unamuelezea?
Hapana kamanda.
Kwako ni mfanyabiashara, kwa jeshi la polisi ni mtuhumiwa.
Naam, asante sana kamanda.
Nakushukuru sana.
Haya. Hili ndo duka la Niffer kama unavyoona hapa, limefungwa na mnyororo na kufuli, unayotufuatilia. Jaribu kusogea kameramani ili uweze kuonesha kwa ndani hali ikoje. Naam, kama ambavyo unashuhudia huku ndivyo ndani kwa duka la Niffer linavyoonekana kwa ndani, na likiwa limefungwa na bidhaa zake kama ambavyo unatazama ambaye unatufuatilia kupitia Ayo TV. Duka limefungwa. Basi tutaendelea kukuletea kuhusiana na taarifa hii kadri ambavyo tunaipata, lakini kwa sasa tunayo taarifa ya kamanda wa polisi kama ambavyo umemsikia.